A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadi laula an hadana Allah. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Leo hii tutaeleza Ismullahul A'zam ambalo lililopatikana kati ya Allah na Muhammad. Ndani ya majina ya mawili kati ya Allah na Muhammad kuna siri kubwa sana ya jina lililopatikana ndani ya Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jina hili ni Ismullahul A'zam, na wakubwa walilitumia jina hili, yalipatikana maajabu makubwa sana sana sana. Jina lenyewe kama mtu ataamka usiku akaanza kusoma jina hili kwa hesabu ya 1000, basi kuna maajabu makubwa sana yanatokea. Yatatikana mtu apate udhu uliokuwa kamili na avae nguo nyeupe na akae kwenye kitambaa cheupe na kofia nyeupe, yani kila kitu kiwe cheupe, asikae kwa utulivu, asome jina hili ambalo linapatikana kati ya Allahu na Muhammadu. Lakini kwa sharti yapaswa ufanye jina hili uwe hujazini siku 40. Kama utakuwa una siku 28 umezini, ukifanya jina hili utajikuta unaweza ukawa mwehu, unaweza ukakimbia kwa sababu ya karama jina hili inatokana kati ya Allah wa Muhammad. Jina hili linasomwa Amlah Mahut, Amlah Mahut, Amlah Mahut. Jina hili linapatikana kati ya Allah na Muhammad. Kwa hiyo mtu ataswali zile rakaa mbili alafu atasoma jina hili Amlah la Mahut, Amlah la Mahut, Amlah la Mahut, Amlah la Mahut, ambayo ni Allah. Imechukuliwa Allah ndio A Mim Mu La Amlah la Mahut. Kwa hiyo inachukuliwa herufi moja kwenye Allah, herufi moja kwenye Muhammad, herufi moja kwenye Allah, herufi moja kwenye Muhammad, herufi moja kwenye Allah, herufi moja kwenye Muhammad. Ndio limezalika neno hili Amlah la Mahut. Usisome jina hili kama huna uhakika wa josho lako, hata kama josho la halali, lakini hujahakikisha una josho la liko sawa sawa, usome jina hili kwa kila haja, kwa maradhi aina yoyote, soma jina hili Amlah la Mahut. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullah.